Ambayo nitamaliza nayo. Ufanye nini? Unahitaji kufanya nini? Kuna vitu simple ambavyo nataka nikuambie ambavyo unatakiwa kuvifanya. Vitu hivi mimi nilivitumia pia na naendelea kuvitumia kama sehemu ya kutimiza baadhi ya malengo kwenye maisha yangu. Cha kwanza, amua unachotaka na weka muda. Decide what you want or what you want to become and set deadline. Amua unachotaka. Clear kabisa. Unataka kuwa nani? Unataka kuachieve nini? Unataka kufika wapi? Mafanikio kwako tafsiri yake ni nini? Kwa sababu mafanikio yako not necessarily yamaanishe pia mafanikio yangu. Wewe ukisema nimefanikiwa, tafsiri yako ni nini? Kwa lazima uamue unachotaka. Watu wengi sana hawajui wanachotaka kwenye maisha yao. Na mara nyingine wanafikiri wanajua, lakini ukiwaambia waandike, namna nzuri ya kupima kujua unachokitaka, jipe zoezi la kuandika sentensi moja, unataka kuwa nani? Ndio utajua kama unajua au bado haujui. Sentensi moja. Saikolojia inasema mtu ambaye yuko clear kwenye kitu anachokitaka ni yule ambaye anaweza kumwambia mtoto wa miaka 8 anachotaka. Mtoto wa miaka 8 akaenda kumwambia mtoto wa miaka 8 mwingine, na yule mtoto wa miaka 8 mwingine akarudi kwake akamwambia kile kitu cha kwanza alichokisema bila kitu chochote kubadilika. Hapo ndo utajua una clarity ya kitu unachokitaka. Watu wengi sana wamekaa undecided, hawajui wanataka nini. Wasichojua ni kwamba muda huwa hausubiri mpaka wewe uamue. Kama hujaamua, maisha yanaendelea. Ukitaka kujua kwamba uwezo wa watu wengi kuamua wanachotaka ni mdogo, ukipata mgeni nyumbani muulize anakunywa soda gani. Wao wanajibuje? Yote. Yaani hata soda anashindwa kuamua, hatima yake ataiweza? Na wako watu wengi wa namna hiyo. Small decisions. Anaweza akaambiwa sasa tukutane kesho, anaulizwa utakuja saa ngapi? Anasema muda wote niambie. Hiyo inaonyesha level yako ya kumake decision ni ndogo sana. Na itakusumbua kwenye vitu vingi sana. Unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida kabisa, kwa sababu kwenye lifetime yako unafanya maamuzi zaidi ya 700,000. Na research inaonyesha almost half of them yanakuwa ni maamuzi ya kujutia. Kwa sababu mwisho wa maisha hautajutia kwa mambo uliyoyafanya. Nisikilize vizuri. Utajutia zaidi kwa mambo ambayo hukuyafanya. Mwisho wa maisha yako. Opportunities ambazo hukuzichukua. Vitu ulikuwa unaweza kuvifanya ambavyo maumivu makubwa zaidi sio ya vitu ulivyovikosea. Maumivu makubwa zaidi ni ya vitu ambavyo ulikuwa na uwezo wa kuvifanya na hukuweza kuvifanya. So, amua unataka kuwa nani. Amua unataka kupata nini. Na sio hivyo tu. Amua unataka kuwa nani lini. Unataka kupata kitu gani lini. Set deadline. Kwa nini muhimu? Kwa sababu ubongo wako unafanya kazi katika level ya juu unapokuwa na deadline. Siku zote. Ndio maana shuleni unaweza ukasema hii topic sijaelewa, na swali likija sitalijibu. Alafu mwalimu akaja leo akasema kesho tuna mtihani, swali litatoka kwenye hiyo topic. Utakaa usiku utasoma, utaelewa na utajibu mtihani. Kwa sababu brain yako imekuwa designed kufanya kazi kwa deadline. Usipoweka muda, ndio maana kuna watu wanasema nitaanza kesho, wanafanya procrastination, anaahirisha, sasa nitaanza kesho. Kesho yenyewe aanze. Nitaanza kesho kutwa, kesho kutwa aanze. Kuna watu tangu miaka 3 4 iliyopita wamekuwa wakisema nitaanzisha biashara, nitafanya biashara, nitaanza kuweka akiba, sio nitaanza kufanya kitu fulani. Lakini at the end of the day hakuna anachofanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria inaitwa the law of diminishing intent. Inasema hivi, kadiri unavyogairisha kufanya kitu ndivyo hamasa yako ya kufanya hicho kitu inavyozidi kupungua siku zinavyokwenda. Ndio maana muda mzuri wa kufanya kitu ni ule muda ambao una feel una energy ya kufanya kitu. Ukiahirisha tu utakuta kesho huwezi kukifanya tena. Kwa amua unataka kuwa nani, unataka upate nini, na weka deadline, weka date kabisa, siku fulani, mwezi fulani, hiki ndicho nataka. It works a lot. Huwezi kuona fursa kama hujaamua unataka kuwa nani na unataka nini. Kwa sababu kwenye maisha hauoni vitu vilivyopo, unaviona vitu unavyovitafuta. Nitakupa mfano mdogo sana.
Ukitaka kununua aina fulani ya gari au unalipenda, very automatic, ukiwa unapita barabarani utaona aina hiyo ya magari yako mengi sana yanapita. Kuna mtu ameshakutana na hicho kitu? Je, hayo magari hayakuwepo? Yalikuwepo. Lakini kwa nini unayaona sasa hivi? Kwa sababu umeshaamua kwamba hiki ndicho nachokitaka. Kwenye ufahamu wako, ubongo wako, kuna kitu kinaitwa reticular activating system. Ni mfumo. Moja kazi yake kubwa ni kuchuja taarifa. Taarifa gani iende kwenye ubongo wako wa ndani mpaka kwenye subconscious mind, na taarifa gani isiende, kwa sababu unapokea taarifa nyingi sana per day. University of South California walifanya utafiti wakagundua taarifa unazozipokea kwa siku moja kupitia media mbalimbali ni sawasawa na GB 48. Ndizo unazozipokea kwenye simu yako, kama unaangalia TV, kama ni magazeti, kama ni billboard, GB 48. Sasa sio kila taarifa inaweza ikaenda moja kwa moja kwenye ubongo wako ikahifadhiwa. Sio kweli. Ndio maana hapa leo unaweza ukakutana na mtu alafu kesho nikakuuliza yule jirani yako alivaa shati la rangi gani na usikumbuke, na ulikaa naye hapo pembeni. Au ukasalimiana naye kabisa na nikakuuliza usijue. Kwa nini? Sio kila taarifa inaenda kwenye ubongo wako. Ubongo wako umefundishwa kupeleka taarifa muhimu tu. Na itajuaje kama ni taarifa muhimu? Kuna njia mbili. Moja ni lengo unalotaka kulifikia. Mbili ni kitu ulichokiandika. Ndio maana wewe ukiwa unasikiliza hauandiki kila kitu unachoongea. Unaandika vitu ambavyo kwako ni vya muhimu. Kwa hiyo ubongo wako umefundishwa kila cha muhimu lazima kiandikwe. Kama sio cha muhimu hakitaandikwa. Ndio maana usipoandika malengo yako, ubongo wako hauwezi kukusaidia kuyafanikisha, kwa sababu unauambia ubongo wako haya malengo sio ya muhimu. So ufanye tu kwa kujifurahisha, unafanya pia kwa kupata psychological advantage. Kwa hiyo amua unataka kufanya nini? Amua unataka kuwa nani? Amua unataka kufika wapi? Jana tulikuwa na training, nikamwambia wakati nataka kuacha kazi UN, niliandika tarehe fulani mwezi wa fulani ndio nitaondoka. Na bahati nzuri nikafanikiwa kuondoka before. Unataka financial freedom, uhuru wa kifedha ambako passive income yako itakuwa inajitosheleza kwa kufanya uishi hata bila kufanya kazi. Lazima uwe na tarehe. Hata mimi ninayo, sijafikia hiyo leo, lakini ninaelekea ambapo hata nikiamua nisifanye chochote, naweza nikasomesha watoto wangu, naweza nikaendesha gari ninalotaka, naweza nikaenda mahali ninapotaka, anything. Lakini haiwezi kuja yenyewe. Lazima uifanyie kazi, uamue kwamba hii siku ikifika, umuda, mwaka ukifika, na hiyo itabadilisha unavyo behave, itabadilisha vipaumbele vyako kwenye maisha, itabadilisha unavyotumia pesa zako. Kwa nini? Kwa sababu una muda umeweka na unajua unataka kuwa nani. Kumbuka nilivyoanza kusema, usipotafuta unachokitaka utaishia kukipata usichokitaka. Hatua ya pili, tafuta unachohitaji kusacrifice. Find out what you need to sacrifice. Tafuta unachohitaji kusacrifice. Kusacrifice ni kama kukiacha, kukitoa kama dhabihu ili upate. Ukishajua unachotaka ni hatua ya kwanza. Lakini kujua uache nini ili upate unachotaka ndio hatua ngumu zaidi. Unaweza ukawa unajua unachotaka, lakini uache nini ili uwe unavyotaka, uache nini ili upate unachotaka, hiyo ni hatua ya pili kwenye maisha. Watu wengi wanajua wanachotaka, lakini hawako tayari kulipa gharama za kupata wanachokitaka. Ukitaka kuwa tofauti na ulivyo leo, kuna vitu vingi sana lazima vibadilike. Mwaka 2014 mpaka 2019 nilisoma biographies za watu mbalimbali waliofanikiwa, wengi sana. Moja kitu niligundua ni kwamba maisha yao yako tofauti sana na sisi watu wengine. In fact, mtu mmoja anaitwa Tim Cole alifanya utafiti akagundua waliofanikiwa na wasiofanikiwa wanatofautiana tabia 300 tangu wanapoamka asubuhi mpaka wanapokwenda kulala. Huwezi ukawa mtu tofauti kwa kuishi kawaida. Unataka kuwa tofauti, lazima uishi tofauti. Tofauti ya ordinary person na extraordinary ni lile neno extra. Ni nini cha ziada unachofanya au unaishi tofautije na watu wengine ili upate unachokitaka. Sasa kuna vitu huwezi ukaving'ang'ania. Kuna point kwenye maisha you cannot have both. Huwezi kuwa na vyote viwili. Kuna point utafika lazima uchague. Na watu wengi kusema wanasema nitajuaje? Utajua tu muda ukifika. Muda ukifika utajua kwamba you can't have both. Kuna wakati ukifika lazima kuwe na resolution Kwamba lazima nichague kimoja ili niwekeze katika hicho. Kwa sababu baadhi ya vitu vinavyo involve sacrifice viko maeneo mbalimbali, lakini eneo moja wapo ni mahusiano na watu. Kuna watu sio lazima wawe maadui zako ili usikae nao. Hapana. As long as hawaendi kule unakoelekea, sio lazima wakupotezee muda. Hauwachukii, bado unawapenda, lakini you can love them in a distance. Na bado is still love. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unakwenda, ukiendelea kuhang nao around, watakupeleka kule ambako hutaki. Kwa sababu kila unayeambatana naye, utake usitake, anakuambukiza kitu either negative au positive. Hamna mtu neutral kwenye maisha yako. Kwa unapojua unataka kwenda wapi, lazima kuwe na sacrifice. Sacrifice moja wapo inaweza ikawa ni kwenye mahusiano, rafiki, partners ambao unashirikiana nao kwenye maeneo mbalimbali. Kuna sacrifice lazima itatokea. Lakini eneo lingine ni eneo la kubadilisha unachokifanya. Kuna wakati mwingine problem pekee ulionayo ni kwamba you are doing the wrong thing. Ni ngumu kufanikiwa kwenye kitu kisicho sahihi, kwa sababu sio kila kilicho sahihi kwa mwingine na kwako pia kitakuwa ni sahihi. Ndio maana sio kila aliyefanikiwa kwenye jambo fulani na wewe ukisema nitakwenda kulima matikiti na mimi nitafanya nitafanikiwa. Principles ndio zina guide. Kwa sacrifice nyingine inawezekana kuacha unachokifanya, inawezekana umejiestablish. Ndio maana moja ya swali watu wanapenda sana kuuliza, sema sasa niache kazi niende kwenye biashara. You have to decide first. Na lazima iwe firm decision, kwa sababu sio decision rahisi. Lakini kama unajua unachokitafuta, kama unajua unachokitaka, kama unajua unachokiendea, sacrifice hiyo ni ndogo sana kulingana na benefit ambayo utakuja kuipata baadaye. Kuna level kwenye maisha huwezi kufanikiwa kwa kuwa na multiple things. Unafanikiwa kwa kuwa defined na kitu fulani. Kuna mfano wangu mmoja nimeuandika kwenye kitabu changu cha Timiza Malengo Yako ya mwanajeshi mmoja Hernan Cortes ambaye mwaka 1519 alitumwa na nchi yake kwenda kuvamia kisiwa kimoja kinaitwa Veracruz. Alikuwa ni Spain. Walipofika walienda na wanajeshi 500 na meli 11. Walipofika ufukweni wakashuka. Kikawaida wale makapteni wa meli wanatakiwa wabakie ili kama mmezidiwa wale makapteni wa meli waanze kuondoa meli mkimbie. Lakini Hernan Cortes alipofika akaambia watu wote washuke including na makapteni. Waliposhuka pale akaagiza meli zichomwe moto. Zilikuwa zinachoma moto, wanajeshi wakaanza kushangaa. Akawauliza, mnaelewa maana hichi kitu? Wakasema, unamaanisha nini? Mbona unachoma meli? Tukizidiwa tutakimbilia. Akasema, hapana, ninachoma meli kwa sababu moja tu. Either tushinde vita au wote tufe. For the first time kwenye military operation, wanajeshi wachache waliweza kushinda vita dhidi ya wanajeshi wengi tena ndani ya nchi yao. Kwa nini? Wali make resolution. Kuna vitu kwenye maisha huwezi ukavipata kama you are still bado unafikiria fikiria. You have to make a solid resolution. I go for it, I will never fail. Even if I fall down, nitaamka tena. Nikifail, nitaamka until I get what I want. Usipofanya hivyo utakuwa ni mtu wa kuanza upya kila siku. Let me tell you, starters can never become great in life. Watu ambao kila mwaka unawauliza wameanza kitu kipya. Every year kitu kipya. Hawana consistency. Kuna mmoja alishakuja kwenye semina yangu siku moja, sasa anaanza kuanzisha biashara, akaanzisha biashara, akaanza kuagiza samaki kutoka nini, dagaa kutoka Kigoma. Nimeagiza dagaa siku mbili tatu, imepita miezi miwili mitatu, nikapata mteja, mtu anahitaji kwa kiwango kikubwa, kwa magunia magunia. Nampigia simu sasa. Mama, nimepata mteja mkubwa atakubadilisha kabisa maisha yako. Nahitaji dagaa. Ataka kuanzia kilogramu 100. Unajua alichoniambia? Samahani baba, siku hizi nauza mawigi. Biashara ikaishia hapo. Sasa leo anauza dagaa, kesho anauza mawigi, kesho anafanya. You cannot grow on something you start afresh every year. You can't. Amua kitu unachokitaka, invest kwenye kitu unachokitaka. Kwa sababu maisha output ni direct proportion na input yako. Kuna watu hawataki kuweka nguvu lakini wanataka matokeo makubwa. Wanaweka nguvu kidogo, matokeo makubwa. It doesn't work like that. Principle ya maisha, weka nguvu kubwa, utapata matokeo makubwa. Afu raha yake iko hivi, ni kama ndege.
Ndege inatumia nguvu kubwa sana inapoanza kupaa. Ikishafika kwenye cruising altitude inatumia hata mafuta kidogo. Nguvu kubwa iko hapa unapoanza. Ukisha ride vizuri, kuna sehemu ukifika hautajua hata kama ndege inatembea, utafikiri kama imesimama. Na wewe the same. Kuna vitu ukianza kuvifanya, kuna ile law of inertia, kutakuwa na resistance ya kufanikiwa kitu. Utaona kama vile input na output yako kama hakuna direct proportion. Utaona kama vile unatumia nguvu kubwa, lakini matokeo unayopata ni madogo. Don't deceive yourself. Usijidanganye. Kuna kitu bado kinaendelea kutokea. Siku moja nilisema sehemu, nilikwenda mahali kwenda kufundisha. Nilipoenda kufundisha just for 1 hour. Sasa nilipokuwa nalipwa, aliyekuwa anaandika cheki alikuwa accountant. Nikafika kwa accountant aniandikie cheki yangu ya 1 hour inalingana na mshahara wake wa mwezi mzima. Akaanza kuona wivu. Akasema, yote unalipwa wewe kwa kuongea tu saa moja? Nikamwambia no, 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 sio kwa saa moja. Miaka 12 wakati najiandaa ndio nimekuja kuongea kwa saa moja. Kwa hiyo unilipi tu kwa saa moja. Unanilipa pia na miaka mingine ambayo nilikuwa najiandaa lakini wewe hukuwepo. So usione watu wamefikia kitu ukasema kwamba wamepata. No, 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 no. Kuna vitu vingi unavyoendelea kufanya kwa mwendelezo unajenga kitu. Ndio maana ukipiga ukuta nyundo, ukuta uanguke kwenye nyundo ya kwanza. Unaweza ukapiga mpaka nyundo wa 200 ndio ukuta unaanguka. Ni nyundo wa 200 ndio iliangusha ukuta? No. Kila nyundo ilikuwa inapiga ilikuwa inatengeneza ufa. So in business is the same. Chochote unachotaka kufanya, usiwe mtu wa kurukaruka, unaanza kidogo unaacha. Kama mkulima angekuwa akipanda mbegu, akimwagilia anaona yote, anaenda kuifukua, angevuna. Kuna watu kila mwaka mnafukua mbegu zenu. Alafu mkiwa mna mazao mnasema nini kinaendelea? No, unahitaji kuendelea kuwekeza consistency. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa hiyo kuna sacrifice lazima uzifanye. Na sacrifice nyingine ambayo ningependa kuisema ni sacrifice ya aina ya vitu au aina ya maisha. Kuna level ukifika hauta struggle baadhi ya vitu, lakini kuna level ukifika lazima uta struggle.